Mkoa Mwanza Sheikh Kabeke na waandishi wote mliohudhuria katika shughuli yetu hii na viongozi wote kwa ujumla wao waliohudhuria katika shughuli hii na wananchi wote kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Kusudi la kikao cha leo na waandishi wa habari ni kujaribu kupitia kwenu kuliweka wazi swala la kimaendeleo ambalo linafanywa na BAKWATA mkoa wa Mwanza. BAKWATA imeanzishwa mwaka 1968 na katika kipindi hicho BAKWATA imepitia kwa mamufti watatu, na tuliye naye sasa hivi ni Abubakari Zubeir, dokta kwa maana ya PhD. Alipoingia Mufti Zubeir, kitu alichokifanya ilikuwa ni kutoa, kwa kifupi tunaweza kusema fumbo, lakini sisi tunasema kauli mbiu ambayo kila shehe wa mkoa ilibidi atafsiri. Alisema kitu cha muhimu ni viongozi wote wa BAKWATA kwanza kujitambua, wakishajitambua wabadilike, halafu waache mazoea. Usemi huu una maneno matatu, lakini kila neno ukilichukua unaweza ukaandika volume kama 3 4 kwa ukamilifu wake. Lakini kwa bahati nzuri Sheikh Kabeke naye alipoteuliwa tu kuingia katika wadhifa huu 2018, yeye aliona wazi kabisa kwamba mkoa wa Mwanza bado ulikuwa hauna dira. Kwa hiyo ilikuwa ni meli ambayo inakwenda ikiwa haina bandari wala, na kwa upande mwingine injini hazifanyi kazi na meli inaweza kwenda mahala popote. Katika munasaba huo, yeye alichokifanya ni kuhakikisha kwamba sasa kuwe na mpango kazi utakaokuwa dira ya taasisi kubwa ya Kiislamu kama hii, kuhakikisha kwamba tunakwenda katika muundo ambao unahitajika. Katika kufanya hivi, ili kupata taswira nzima ya Uislamu, aliunda tume ambayo haikushirikisha Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, ila wajumbe wake wote walikuwa kwa 100% nje ya baraza. Na tume hiyo iliongozwa na ndugu Sefu. Sefu alikuwa yeye wakati ule ndiye rasmi msaidizi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ilipotengenezwa ule mpango mkakati au strategic plan, ilipotengenezwa mpango huwa ni mpango wa watu kwa ajili ya watu. Shehe hakusita, akaitisha sasa kikao kikubwa kilifanyika Thakafa katika kutafakari, wala sio yeye. Watafakari waanze na lipi, kwa sababu mpango mkakati kama unavyojulikana unakuwa na mambo mengi ndani yake, lakini sasa ni juu yako wewe kuona kwamba unaanza na lipi. Hicho ndio kilichofanyika. Bahati nzuri, na ambacho ndio madhumuni ya kuwaita, bahati nzuri katika kikao kile Waislamu kwa ujumla wao walichagua kwamba shughuli au eneo la afya tuna upungufu mkubwa sana kwa Waislamu, na hii inatokana na ukweli kwamba Waislamu kwa muda mrefu tumejikita katika vitu vya kizamani, lakini hatutaki kutengeneza vya kwetu. Sasa dira hiyo ilimfanya yeye aone kwamba sasa ni lazima tujikite na sisi tuache legacy. Tukitoka hapa sisi tutakapoondoka, watakao kuja wanasema kwamba watu walifanya hivi, kama ambavyo tunashuhudia sasa hivi wazee wetu waliotoka walitoa wakfu. Siku hizi hakuna mtu anayetoa wakfu tena, walitoa wakfu na majumba yapo. Hatuwezi kuzungumzia majumba kwa sababu yenyewe yapo tayari. Sasa tunataka kuhakikisha tunajikita kwenye maendeleo. Tumeamua tujikite kwenye afya kwa sababu ya mbili kubwa. Moja, sisi wote ni mashahidi kwamba serikali inapigana kufa kupona kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata huduma ya afya inavyotakiwa, na inafanya hivyo, na sisi tukaona kwamba na sisi tuchangie, kwa sababu taasisi zote kama mnavyofahamu zinajitahidi kuchangia, lakini bado hatujafikia mahala ambapo tunaweza tukasema kwamba hapa ndipo. Tuna mashirika ya wenzetu, kwa mfano Roman Catholic, Mennonite, SDA, hawa wamejikita kwenye hizo sehemu za afya. Iweje baraza kubwa, taasisi kubwa kama hii na yenyewe isichangie? Hilo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni kwamba kwa kujiingiza pale, kama mama mjamzito au baba aliyeugua malaria angetembea kilomita 5, sasa kusudio letu itakuwa atembee kilomita 2, kwa maana ya kwamba na sisi tutakuwa tunasaidia sasa kuisogeza ile huduma karibu. Kwa maana hiyo sasa tumeamua kujenga vituo vya afya, sio zahanati, vituo vya afya kwa kila wilaya, kituo kimoja kila wilaya. Lakini pamoja na maamuzi mazuri hayo, tumekuja kugundua kwamba uwakilishi wa kibunge unazifanya baadhi ya wilaya ziwe na majimbo mawili. Kwa hiyo wale ambao wana majimbo mawili, mfano Buchosa na Sengerema au Ngudu kule Kwimba na hii Sumve, ni lazima hawa watu wapate hospitali na hii vituo vya afya viwili. Kwa hiyo hilo tumelizingatia na lenyewe tutalifanyia kazi, na watu wa sehemu hizo wasije wakasema kwamba labda BAKWATA wanabagua. Ili kulisambaza jambo kwa ujumla wake, ndio tukaamua sasa, tukasema kwamba sasa ni vema tufike hapa mbele yenu, mtusaidie kulipaza hilo sauti yake iingie kwa kila mtu, kwa sababu ni swala la kimaendeleo ambalo linamhusisha kila mmoja bila kujali dini, kabila, jinsia, rangi na vitu vya namna hiyo. Na katika kuliweka kwa ukamilifu wake, basi mimi nilikuwa natoa huu utangulizi na nitamkaribisha Sheikh wa mkoa, Sheikh Kabeke, ili aweze kupata muda mzuri wa kulifafanua tangu tulivyoanza na sasa tumefikia wapi. Sheikh, karibu.